السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, tupo katika siku nyingine tena, walillahi alhamdu, ikiwa tunaendelea na somo letu la tauhid katika kitabu Almulakhasu fi sharhi kitabi tauhid, ikiwa tulimaliza mlango wa kunako kuwalingania watu katika shahada la ilaha illa Allah. Kwa hivyo leo biidhnillahi taala tutaingia katika mlango mwingine unaosema babu tafsiri tauhidi wa shahadati an la ilaha illa Allah, mlango wa tafsiri ya tauhid, maana ya tauhid, maana ya tauhidi pamoja na maana ya shahada la ilaha illa Allah. Kwa hivyo tupo katika mlango leo, tutaanza nao katika mlango unaosema tafsiri ya tauhidi na shahada la ilaha illa Allah. Qala Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah, anasema Sheikh Fawzani Allah muhifadhi, munasabatu albab likitabi tauhid, mlango huu una mafungamano gani katika kitabu hiki cha tauhid? Huu mlango wa tafsiri ya tauhidi na tafsiri ya shahada la ilaha illa Allah una mnasaba gani katika huu mlango? Lamma dhakara almusannifu rahimahullahu fi alabwab as-sabiqa at-tauhid wa fadailahu, wakati ambapo almusannif rahimahullah Muhammad bin Abdul Wahhab alipotaja katika milango iliyopita katika kitabu hiki, alipotaja at-tauhid akazungumzia pia fadhailahu, fadhila zake za tauhid, wad'atu ilayhi, na pia vile vile akazungumzia da'wa, kuilingania hii tauhid, wal khawfa min diddihi alladhi huwa shirku. Pia vile vile tumesoma mtu kuiogopa kinyume cha tauhid ambayo ni shirki, mtu awe na hofu na shirki. Bayana rahimahullahu fi hadha albab ma'nahu, amebainisha Sheikh rahimahullah katika huu mlango maana ya tauhid. Lianna ba'd an-nas, kwa sababu baadhi ya watu. Kwa nini amebainisha tafsiri ya tauhid? Yani kwa nini anaelezea tafsiri ya tauhidi katika kitabu hiki? Anasema lianna ba'd an-nasi yukhti'u fi fahmi ma'nahu fayadhunnu anna ma'nahu al-iqraru bi tauhid ar-rububiyyati faqat, kwa sababu wapo baadhi ya watu ambao wanakosea katika kuifahamu maana ya tauhid na wakawa wanadhania kwamba maana ya tauhid ni kukiri tauhid ar-rububiyyatu faqat, yani tauhid ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji wake wa kazi pekee. Na hii ni makosa ya uelewa na ufahamu wa tauhid. Wapo baadhi ya watu wanaona wao wakishakiri kwamba muumbaji wa mbingu na ardhi ni Allah, anayepangilia na kuendesha mambo ni Allah, Anaileta usiku na mchana ni Allah, anaendesha kila kitu ni Allah. Alafu wakaona kwamba tayari imetosha, hiyo tayari ni tauhid. Sasa hii ni makosa baadhi ya watu wako nayo, yani wanakiri tu at-tauhid ar-rububiyyah faqat, wanakiri ile tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji wake tu basi. Wa hadha laysa huwa al-muradu bit-tauhid, na haya si makusudio ya tauhid. Yani ikawa tauhidi hii ya ar-rububiyya watu ndio wako nayo tu, yani wametosheka na hii kwamba muumbaji wa mbingu na ardhi ni Allah, anayeleta usiku na mchana ni Allah, anayeendesha na kupangilia mambo ni Allah, alafu basi. Hayo siyo malengo ya tauhid, kwa sababu hii hata kufar katika zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walikuwa na hii tauhid, wale mushrikun pia walikuwa na hii tauhid, walikuwa wanakiri na kujua kabisa kwamba kweli aliyeumba mbingu na ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walikuwa hawamwabudu Allah kama ilivyokuja katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala akielezea kuambia wale, wala in sa'altahum, na pindi utakapowauliza, hata hao mushrikuna wanajua, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wasakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hao mushrikun, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, ni nani anayepitisha, ni nani anayeendesha jua na mwezi, watasema ni Allah. Yani wao wanakiri hii, utendaji wote wa kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya siyo makusudio ya tauhid, yani mtu akaridhika tu na hii peke yake. Wa hadha laysa huwa almuradu bitawhid, wa innama almuradu bihi ma dallat alayhi an-nusus allati saqa al-musannif rahimahullah tarafan minha fi hadha albab min annahu ifradu Allahi bilibadati walkhulusi min ash-shirki. Makusudio ya tauhid ni yale ambayo dalili zimekuja katika nusus, na amezitaja hapa al-musannif rahimahullah kwa uchache, baadhi tu miongoni mwao katika huu mlango wa tafsiru tauhid, ambapo pia inaonyesha kwamba maana halisi ya tauhid ifradullahi bilibada walkhulusi min ashirki, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na mtu kutakasika na shirki. Hii ndo maana hasa halisi ya tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kutakasika na shirki. Haitakuwa na maana yoyote kwa yule mtu ambaye atakiri, naam, atakiri kwamba kweli muumbaji ni Allah, kama walivyokuwa wakikiri mushrikun katika zama za Rasulullah, wala in sa'altahum la yaqulun wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Hii walikuwa nayo hata hao, lakini walikuwa hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakikiri kwamba kweli muumbaji anaendesha hivi vitu vya ulimwengu ni Allah, lakini walikuwa hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anna yufakun. Wala in sa'altahum man nazzala minas samai ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha la yaqulunna Allah. Walikuwa wakiitakidi hii, lakini tauhidi ya kihakika ni mtu atakapoingia katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na mtu kutakasika na shirki, na wala asiishie tu katika kukiri utendaji wa Mwenyezi Mungu pekee kisha amwabudu asiyekuwa Allah. Hii si hasa maana halisi ya tauhid. Tauhid kama takavyoelezea katika huu mlango tunaoanza leo, tafsiru tauhid wa shahadati an la ilaha illa Allah, ambayo ni ifradullahi bil ibada wal khulus min ashirki. Na kwa nini ameunganisha tauhid pamoja na la ilaha illa Allah? Kwa nini zimeunganika? Wa atafa shahadata an la ilaha illa Allah ala tauhidi Liyubayina anna ma'nahuma wahidun la ikhtilafa fihi, na ameunganisha hii shahada hii ya la ilaha illa Allah juu ya tauhid kwa sababu kuweka bayana na kuonesha kwamba maana ya hivi vitu viwili tauhid na la ilaha illa Allah ni maana moja, yani yote ni kitu kimoja, wala hakuna ikhtilafu baina yake. Yani huyu ambaye ni mtu wa tauhid lazima awe na la ilaha illa Allah. Ukiwa na la ilaha illa Allah lazima uwe na tauhid. Sasa ameanza hapa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wa qauli llahi ta'ala, na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mlango huu, babu tafsiri tauhidi wa shahadati an la ilaha illa Allah. Ameanza kwa kauli ya Allah inayosema ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhabahu inna adhaba rabbika kana mahdhura. Tupo leo katika Suratul Isra aya ya 57, ndio aliyotuwekea hapa Sheikh Al-Mujaddid rahimahullah. Ulaika alladhina yad'un, hao ndio wale wenye kuomba, ama hao ndio wale wenye kuomba. Yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wanatafuta kwa Mola wao njia itakayowakaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuhum aqrabu, nani miongoni mwao yuko karibu zaidi na Mola wao. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma kutoka kwa Mola wao. Wayakhafuna adhabahu, na wanahofu, wanaogopa adhabu ya Mola wao. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kuogopwa. Tukiingia katika sharhi katika hii aya, anaelezea Al-Allama Al-Fawzan hafidhahullah pale Allah subhanahu wa ta'ala anaposema ulaika alladhina yad'una, wanakusudiwa kina nani? Ay yad'unahum min duni llahi wa humul malaikata wal anbiya'i was salihin wa ghayrahum, fadhamiru al-fa'il fi yad'una raji'un ila al-kuffar. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea wale wanaowaomba. Kuna watu wanawaomba malaika, kuna watu walikuwa katika zama zilizopita huko walikuwa wakiabudu malaika, walikuwa wakiabudu majini, walikuwa wakiabudu viumbe. Yad'unahum min dunillah, wanamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wahumul malaika, nao ni malaika. Yani haya mambo mpaka yametajwa, maanake kuonesha kweli yalikuwepo. Kuna watu wapo walikuwa wakiabudu malaika kabisa, kuna watu walikuwa wakiabudu malaika, kuna watu walikuwa wakiabudu anbiya, walikuwa wakiabudu mitume. Mpaka leo nafikiri wapo watu mpaka leo wanaabudu Isa ibn Maryam, wanamwabudu mwana wa Maryam yule, wakiona kwamba ndiyo Mungu, ndiyo mwokozi wao, ndiyo kila kitu kwao. Wapo mpaka leo wanaabudu manabii, mamitume. Na pia vile vile wasalihin, wapo mpaka leo watu wanaabudu watu wema. Kishaonekana huyu ni mtu mwema, wanamwabudu. Hata wale katika zama za Nabiullahi Nuh alayhi salam, wale ambao walikuwa wakiabudiwa, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa. Lakini Iblis aliwaletea ushawishi mpaka ikafika mahali watu wakawa wanawaabudu, wakawatengenezea masanamu wakawa wanaabudu. Wa ghairuhum, na kuna watu wanaabudu visivyokuwa hivyo, wengine wanaabudu mpaka majini na nini. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika alladhina yad'un, hawa watu hawa ambao wanaomba, wanamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Wanaomba vitu vingine katika malaika, katika mitume, katika watu wema. Wafahamu kwamba hao wanaowaomba yabtaghuna ila rabbihim, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, yabtaghuna ay yatlubuna, wanataka hao wanaowaomba, yani hivyo vitu ambavyo mnaviomba nyinyi katika hao malaika mnaoabudu au manabii mnaoabudu, hao wanaomba kutoka kwa Mola wao njia, wanatafuta kutoka kwa Mola wao njia. Alwasila ma yutaqarrabu bihi ila Allah, wanatafuta kutoka kwa Mola wao kile ambacho kitakachowakurubisha kwa Mola wao. Famaana tawassala ila Allahi amila amalan yutaqarrabuhu ilayhi, wanafanya vitendo ambavyo wao wenyewe watataka wakaribishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuna watu walikuwa wanaabudu malaika, kuna watu walikuwa wanaabudu mitume. Sasa bila kufahamu hao hao mitume ambao mnawaabudu, wao wenyewe wanatafuta salama kwa Mola wao. Hao watu wema mnaoabudu, wao wenyewe wanatafuta salama kwa Mola wao. Vipi sasa mnaabudu viumbe ambavyo vyenyewe vinatafuta salama kwa Mola wao, vinamtafuta Allah subhanahu wa ta'ala? Tena sio hivyo tu, ayyuhum aqrabu, vyenyewe havijui nani yupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Warjuna rahmatahu, wanatarajia, wako na matarajio ya rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhafuna adhabahu, na wanaogopa adhab ya Mola wao, kama wale ambao wanamwabudu Isa bin Maryam, ikawa ni sababu ya kumwekea kesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isa bin Maryam atakwenda kuulizwa na Allah siku ya Kiyama kwa wale wote wenye kumwabudu yeye mwana wa Maryam, kumuona yeye ndiyo Mungu, kumuona yeye ndiyo Mwokozi, kumuona yeye ndiyo kila kitu, na filhali yeye mwenyewe alikuwa anatafuta njia kwa Mola wake, anatafuta namna gani atajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha huku kuna wanadamu wakamfanya yeye ndiyo Mungu sasa, na filhali yeye sio Mungu, na filhali yeye sio Mungu. Na mwenye kusema kuwa yeye ni Mungu huyo ni kafiri. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, amekufuru yule ambaye mwenye kusema kwamba hakika Mungu ni Masihi mwana wa Maryam. Huyu mtu ameingia katika ukafiri moja kwa moja, yeye hakuwa ni Mungu. Na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumuuliza, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza siku ya Kiyama, ewe Isa, ewe Isa bin Maryam, wewe Isa mwana wa Maryam, hivi ni wewe ndio uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa ni miungu wawili huko duniani? Nafikiri tunaona wale wenye na haya mambo yako dhahiri, yako wazi kabisa. Kuna watu wanafanya Isa mwana wa Maryam pamoja na mama yake, wakamuita huyu ni mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, kadhalika mpaka huku mwisho katika ibada zao. Kwenda ni maswali hayo, utakwenda kuulizwa, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahain min duni llah, wewe ndio uliwaambia hivyo watu wakufanye wewe na mama yako kuwa ni miungu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Isa bin Maryam atasema qala subhanak, umetakasika Mola wangu, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, sikuwa mimi ni mwenye kusema maneno ambayo sikuwa na haki ya kuyasema. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa basi nilisema duniani kuwaambia watu waniabudu mimi, basi wewe utakuwa unafahamu, wewe unafahamu. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Kama kweli niliwaambia watu waniabudu mimi wasikuabudu wewe, basi wewe Allah unafahamu, kwa sababu wewe unafahamu yaliyomo kwetu sisi na sisi hatufahamu yaliyoko kwako wewe. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe unafahamu zaidi, unayo ilmu ya ghaib, unafahamu yale mambo yaliyofichikana. Kwa hivyo kuna watu wapo na hii nafikiri tunashuhudia, wanawaomba wale ambao wao wenyewe wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na wakiona sasa hawa wanaweza kutusaidia sisi, Katika watu wema, wanawaomba, wanawaabudu waja wema, ima wako hai ama wamekufa, lakini bado tu kuna watu wanaendelea kuwaomba, huyu ni mtu mwema huyu bana, hebu tuombee kwa Allah. Sasa mtu ameshakufa anakuombea vipi kwa Allah? Yeye mwenyewe hawezi kujisaidia, yeye mwenyewe anatarajia rehma kutoka kwa Allah. Huyu ni mayit, vipi ataweza kukusaidia wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao ambao nyinyi mnawaomba, hao ambao walikuwa wanawaomba kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, wafahamu kuwa hao pia yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wayarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu inna adhaba rabbika kana mahdhura. Almaana alijmali lilaya, maana ya ujumla, maana ya moja kwa moja katika hii aya, Suratul Isra, Suratul Isra aya nambari 57, anasema al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah, anna Allah subhanahu wa ta'ala yukhbiru anna haulai alladhina yad'uuhum almushrikin min duni llah. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa habari, anatoa habari ya kwamba hawa wanaowaomba washirikina, hawa wanaowaomba washirikina na kuwaabudu min duni llah, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, min almalaikati wal anbiyai wassalihin, katika malaika, katika manabii, katika watu wema, hawa ambao wanawaomba washirikina, hawa ambao washirikina wanawaomba katika hao malaika, watu, mitume na watu wema, yubadiruna ila talabi alqurbati ila Allahi, hao wafahamu pia hao hao wanakimbilia katika kutafuta ukaribu kwa Mola wao, fayarijuna rahmatahu, wakiwa wanatarajia rahma kutoka kwa Mola wao, fayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu ya Mola wao. Faidha kanu kadhalika kanu min jumlati alabid, kama ikiwa hiyo ndio hali namna ilivyo, basi hao wanakuwa ni watumwa waliokamilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa yad'una ma Allahi ta'ala, vipi sasa hawa watu wengine wanamuomba pamoja na Allah kitu kingine? Yani wanawafanya hawa sasa ndio wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na nabii, au wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na malaika. Mimi nishawahi kusikia kabisa moja katika watu, kulikuwa hakuna mvua katika hiyo sehemu, wakawa wanamuomba yule malaika anayeteremsha mvua, wanamuomba kabisa, wanamtaja kwa jina, ewe Mikaili, wewe tuteremshie mvua, tunakuomba Mikaili, Sasa malaika hawezi kuteremsha mvua ila kwa idhni ya Allah, hata kama yeye ndio muwakilishi wa hiyo, lakini hawezi ila kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama utaona mbona tunamuomba malaika, kwani kuna shida gani? Si ni malaika? Hiyo ni shirki. Anayepaswa kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anayemiliki hali zote. Kukiwa na ukame, kukiwa na mimea hakuna, watu wanaenda kwa Mikaili kwa sababu Mikaili ndio mmiliki wa haya yote. Wanakwenda pale wanamuomba Mikaili, wanamuomba Mikaili, tunakuomba tuteremshie mvua. Yeye malaika Mikail, wewe ni malaika mtukufu na kadha wa kadha. Sasa malaika hawezi ila kwa amri ya Allah, ila kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio malaika anaweza kuteremsha kama ni mvua kwa idhni ya Allah. Watu wasiende katika kuomba malaika, wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Au watu wasiende katika kuwaomba manabii na mitume, kwa sababu pia wao hawawezi kutupa sisi madhara wala kutunufaisha. Qul la amliku lakum dharran wala naf'a qul inni la amliku lakum dharran wala rashada qul inni lan yujirani min Allahi ahad walan ajida min dunihi multahada. Allahu musta'an. Kwa hivyo hao ambao watu walikuwa wanawaomba au pia katika watu wema, Allahu musta'an, tashangaa leo kuna watu mpaka leo wanawaomba watu wema wao. Kuna watu mpaka leo wanaenda kuwaomba, wanaitakidi kwamba hawa ni masharifu, Wana kadha kadha, wana baraka, wana nini, wana nini, wakituombea, wakitushika vichwa hawa, wakitufanya hivi na hivi, tutaweza sisi kupata salama, tutaweza. Hawawezi hao, hawawezi hata kujisaidia wao wenyewe hawawezi, bali mnakwenda katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na vitu ambavyo haviwezi kujisaidia vyenyewe kama vyenyewe, pia vile vile haviwezi kuwasaidia na kitu kingine. Mnakwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe ambavyo haviwezi vyenyewe kama vyenyewe kujinufaisha, bali pia vyenyewe vinatarajia rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yubadiruna ila talabi alqurbati ila Allah, wanafanya pupa, wanakimbilia katika kutafuta ukaribu kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Fayarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabah fa idha kanu kadhalika kanu min jumlati alabid fakaifa yad'una ma'a Allahi ta'ala. Vipi sasa mnaviomba hivyo vitu pamoja na Allah, na filhali vyenyewe kama vyenyewe haviwezi kujinufaisha, haviwezi kujisaidia. Vipi mnaviomba hivyo vitu pamoja na Allah? Wahum mashghuluna bi anfusihim yad'una Allah wa yatawassaluna ilayhi biibadatihi, na filhali hivyo vitu vyenyewe vinajishughulikia nafsi yao, yani vyenyewe kama vyenyewe pia havijasalimika na nafsi yao mbele ya Mola wao, na vinamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na vinatafuta njia ya kuweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatawassaluna ilayhi biibadatihi, na vinatawassal kwa Mola wao kupitia ibada zao. Vipi sasa mnaviomba, mnavishirikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala viumbe ambavyo vyenyewe pia vinajililia nafsi zao? Haya, munasabatu al-ayati lilbab, munasabatu al-ayati lilbab. Anasema al-Allama al-Fawzan حفظه الله أنها تدل على أن معنى التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله هو ترك ما عليه المشركون من دعوة الصالحين والاستشفاع بهم. Munasaba wa aya hii katika huu mlango, anasema al-Allama al-Fawzani, Allah muhifadhi, hakika hii aya inatoa dalili, inatolea dalili ya wazi kabisa ya kwamba maana ya tauhid, anna maana tauhid, hakika maana ya tauhid wa shahadata an la ilaha illa Allah, na maana ya shahada an la ilaha illa Allah huwa tarku ma alayhi almushrikun, ni kuacha yale yaliyoko kwa washirikina wanayoyafanya washirikina, min da'wati salihin, katika kuwaomba watu wema, katika kuwaomba watu wema, walistishfa'i bihim ila Allahi fi kashfi dhur au tahwilihi, na kutaka kuombewa na hao kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuondolea madhara au wabadilishiwe. Watu wafao muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si kuwaomba watu wema. Wao wenyewe hawawezi kujipa manufaa wala kujipa madhara ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi sasa wataweza kukupa wewe manufaa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha anasema al-Allama al-Fawzan, kwa sababu kufanya hivyo, lianna dhalika huwa shirku al-akbar, kwa sababu kufanya hivyo inampelekea mtu katika shirki kubwa kabisa. Kuomba watu kwa kigezo eti huyu mtu ni mtu mwema, ni sharifu huyu, ni walii huyu, ni kadha wa kadha, haifai kumuomba mtu huyo, kwa sababu hilo linampelekea mtu katika shirki kubwa kabisa. Na kama tulivyosoma nyuma darsa iliyopita katika kuelezea shirki, alkhawfu min ashirki, mtu kuiogopa shirki, tuliona pale kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Shirki kubwa tukaona tofauti, alfarqu, tukaona utofauti ulioko baina ya shirki kubwa na shirki ndogo. Tukaona shirki kubwa huwa ikamtoa mtu kabisa katika mila, katika Uislamu. Na mtu huyu ikiwa atakufa na shirki hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni motoni milele.
Takaa motoni milele, waliyadhu billah. Na Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na atuhifadhi na moto wake, na atukinge na atuhifadhi na shirki. Watu wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Tashangaa leo kuwaona watu Waislamu kabisa, watu wazima kabisa na akili zao, eti wanakwenda kuna mtu mahali ni sharifu, ni kadha wa kadha, wanakwenda pale wanagaragara, wanapiga magoti, wanabusu miguu yake, wanamsujudia, wanafanya kadha wa kadha. Kisa ni nini? Kisa ni sharifu. Wallahi hili jambo linakutoa katika Uislamu. Hii ni shirki, tena shirki kubwa, shirki mbaya sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akifa na shirki hawezi kupata msamaha mbele yake. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, wallahu musta'an. Ma yustafadu min al-aya, faida tunazozipata katika aya hii. Faida tunazozipata katika aya hii. Faida ya kwanza, الرد على الذين يدعون الأولياء والصالحين في كشف الضر أو جلب النفع فإن هؤلاء المدعوين لا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا فكيف يملكون ذلك لغيرهم. Hii aya kwanza ni raddi, yani kwa wale ambao wanawaomba mawalii, kwa wale ambao wanawaomba mawalii wakiitakidi kwamba hawa ni mawalii kadha wa kadha. Jana tulielezea hapa mawalii ambao wameelezewa katika Qur'ani. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea, inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawalii wa kikweli kwanza ni wale ambao wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kwa kumfuata yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale makatazo yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakafikia daraja na wao wakapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa na imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli, kisha wakawa wacha Mungu. Ndio Allah anasema watu hao, inna awliya Allah, hakika vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu juu yao, hawana hofu ya kitu chochote juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao walikuwa na imani, walikuwa waumini wa kikweli, kisha wakawa wacha Mungu. Sio mawalii wa leo tunaowaona, subhanallah. Sio dalili eti ya walii kuwa na likilemba likubwa ikawa eti ndio dalili kwamba yeye ni walii. Hiyo sio dalili. Sio dalili ya kuonesha walii wa Mungu, mawalii wa Allah ako na nini? Tasbihi ndefu, ako natembea na bakora tu masaa yote, eti hiyo ndio dalili kwamba huyu ni walii. La, walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zao kubwa kwanza ni wacha Mungu wa kikweli, wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako mbali na shirki. Mawalii wa Allah wako mbali na shirki. Ukuta walii wa leo eti ni walii alafu ni mshirikina. Ni walii wa vipi? Huyu ni walii wa shetani, atakuwa ni walii wa shetani. Kama ni walii anajiita walii yeye, ama watu wanamuita walii, alafu ni mshirikina, mganga, nasomea watu ramli, anafanya kadha wa kadha katika mambo ya kishirikina, huyu atakuwa ni walii wa shetani, si walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mawalii wa Allah wako mbali na shirki. Sasa hii aya, katika hii aya tuliyoisoma hapa, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu inna adhaba rabbika kana mahdhura. Hii aya ni raddi kwa wale ambao wanawaomba mawalii wasalihin na watu wema, fi kashfi dhur, katika kuondosha madhara. Wamepatwa na shida, wamepatwa na madhara, wamepatwa na mitihani, badala wamkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakimbilia kwa watu wema na mawalii na kadha wa kadha katika kuondosha wale madhara yao, au jalbi nafi, au kuletewa manufaa.
Bianna haulai almad'uwin, kwa sababu hao watu wanaoombwa hao, hivyo vitu ambavyo vinaombwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, havimiliki katika nafsi yao hata madhara wala manufaa. Fakaifa yamlikuna dhalika lighairihim, vipi wanaweza kumiliki hayo kwa viumbe vingine? Hawezi kumiliki kwa wao chochote. Haya, tunakuja faida ya pili ambayo inapatikana katika aya hii bayanu shiddati khawfi al-anbiya'i was-salihina min Allahi wa bayanu rajaihim birahmatihi. Kumewekwa bayana, kumewekwa wazi, kumewekwa bayana na kumewekwa wazi shiddati khawfi al-anbiya, ile hofu ya juu kabisa kwa manabii wasalihin na watu wema, min Allahi, katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bayanu rajaihim li rahmatihi, na kukabainishwa pia matarajio yao wanayotarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na rahma zake. Manake hapa Allah anasema hao ambao nyinyi mnawaomba wao wenyewe wanatafuta Allah subhanahu wa ta'ala, wanatafuta ni ipi njia ambayo inaweza kuwakaribisha kwa Mola wao, na pia vile vile wanatafuta ukaribu kwa Mola wao na wanatarajia rahma kutoka kwa Mola wao na wanamuogopa Mola wao. Yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wayarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhabahu inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kuogopwa. Hakika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kuogopwa. Hapa kuna makatazo makubwa sana kwa wale ambao wanamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ima ni katika malaika au ni katika mitume na manabii au ni katika watu wema au ni katika mawalii. Huku haifai kuwaomba, hata kama wapo watakaoonekana hao, haifai kuwaomba wala kutegemea chochote kutoka kwao. Naam, taishia hapa kwa siku ya leo katika kuielezea aya hii, ambapo tuko mwanzo kabisa mwa mlango huu wa tafsir, babu tafsiri tauhidi wa shahadati an la ilaha illa Allah. Kwa hivyo insha Allahu taala kesho tutakuja kuendelea kunako ayati nyingine nyingi ambazo zimezungumziwa na kutajwa katika mlango huu, ikiwa ni katika kuielezea maana na tafsiri ya tauhid pamoja na shahada ya la ilaha illa Allah, kwa sababu wengi katika watu huwa hawafahamu hasa uhalisia, kama alivyoanza kueleza hapa Sheikh mwanzo kabisa wa kitabu akasema, lianna ba'dha an-nasi yukhti'una fi fahmi ma'nah, kwa sababu wengi katika watu wanakuwa na makosa, wana makosa katika kuifahamu maana ya tauhid. Fayadhunnu anna ma'nahu al-iqraru bi tauhid ar-rububiyyah faqat, wanajua kwamba wakidhani kwamba maana ya tauhidi ni kukiri, yani mtu anaona akishakiri tu kwamba aliyeumba ni Allah, muumbaji wa vitu vyote ni Allah subhanahu wa ta'ala, muendeshaji wa dunia na ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala, bas anaona hapo tayari yeye ameshampokesha Allah, alafu kisha anaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni makosa ambayo wengi wako nayo. Hii hata mushirikuna, hata makafiri wako na hii, wanafahamu kwamba anayeumba, aliyeumba vitu yupo muumbaji, yupo Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba, lakini katika ibada wanamwelekezea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosoma hapo aya, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah. Ukiwauliza aliyeumba muumbaji wana, yani hii ni at-tauhid ar-rububiyya, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji wake wa kazi, katika uumbaji wake, uendeshaji wake, wanakiri ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukija katika ibada wanamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Sheikh anasema Wa hadha laysa huwa almuradu bitawhid wa innama almuradu bihi ma dallat alayhi an-nusus allati saqa al-musannif rahimahullah minha fi hadha albab min annahu ifradu llahi bilibadati walkhulusi min ashirki. Maana ya tauhidi kihakika kama itakavyoeleza katika huu mlango, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na pia vile vile mtu kutakasika na shirki. Naam, mimi taishia hapa kwa siku ya leo. Kesho taendelea tena katika kuelezea aya nyingine ambayo inaelezea na kuweka wazi maana na tafsir ya at-tauhid. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.